Moja ya eneo ambalo limekuwa lina msukumo mkubwa sana hapa nchini Tanzania kwa miaka hii ya hivi karibuni ni eneo la masuala ya monitoring and evaluation, au tunaita ufuatiliaji na tathmini. Na mwinuko umekuja baada ya serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kuweka msukumo wa kipekee kwenye kuhamasisha masuala ya matumizi ya monitoring and evaluation katika kuhakikisha kwamba intervention za nchi zinaleta matokeo. Sasa hiyo imepelekea watu wengi sana kuanza kuingiwa na hamasa ya kujenga uwezo kwenye hilo eneo. Changamoto iko moja tu, ni kwamba limechukuliwa kama tunaita academic thing. Kuchukuliwa kama academic thing ni kufyatua wataalamu, kufyatua ma academicians, watu ambao wana masters za M&E, watu ambao wana PhD za M&E, lakini when it comes kwenye kupractice, majority of them hawawezi kupractice kwenye ground. Wanatoka lakini bado wanaamini M&E ni kitu cha kufikirika na kinatekelezwa kwenye miradi tu ya wafadhili, which is completely wrong to my opinion. Na kama wewe ni mmoja wa watu ambao umepitia hiyo field, lakini umepitia kwenye hiyo channel na unaweza kupractice, mshukuru Mungu, kwa sababu to me wengi niliokutana nao kwa kweli bado wana changamoto katika issue ya kupractice. Based on that, taasisi inayoitwa na M&E Result Based Monitoring and Evaluation Network Tanzania, ambayo mimi ni mwanzilishi wake, imekuja na intervention ambayo inataka kubridge hiyo gap. Kabla sienda kuendelea hiyo intervention, labda nikwambie mimi ni nani. Mimi naitwa John Mwingira, ambaye ni founder wa hiyo RMB M&E Network Tanzania, ambayo jukumu lake moja, dhumuni lake moja ni kuhakikisha kwamba ina transform M&E kutoka kwenye theory kuleta kwenye practical, tena kwenye context ya Tanzania, ili kila mtaalamu anayejiita M&E practitioner Tanzania aione namna ambavyo anakwenda kutumia kwenye maeneo yake ya kazi, na hivyo ituletee matokeo katika intervention zetu mbalimbali na kufanya mipango ya kitaifa, malengo ya kitaifa kama dira yaweze kufikiwa kupitia huo utaratibu mzuri wa kumonitor na kuevaluate interventions. Kwa kufanya hilo, taasisi hii imetengeneza program ambayo inaitwa Masterclass ya kutransform, ya kutengeneza watu tunaoita transformational leaders. Transformational leaders ni wale wataalamu ambao wana uwezo wa kubadilisha vision ya taasisi au mission na inakwenda kutoa matokeo. To me, au tunaoita transformational leaders. Ukiweza tu kufanya hilo, haijalishi una nini, haijalishi una masters ya M&E, haijalishi haujasoma kabisa M&E, what we need uweze kutumia M&E kwenye eneo lako na kuleta matokeo kitaalam, sio kijanja ujanja tu, yani uweze kupata zile principles za kimataifa, uweze kufata na kuhakikisha kwamba miradi na programs mbalimbali, strategic plans kwenye taasisi zetu zinaleta matokeo yanayotarajiwa. Nature ya hiyo masterclass itakuwa kama ifuatavyo. Masterclass itakuwa ina component kubwa tatu. Component ya kwanza inaitwa physical classes. Physical classes tutakutana kwenye eneo moja mwanzoni mwa hiyo program na wale watu ambao wameingia program, ili tuanze kupitishana kwenye vitu vya msingi physical. A one day inatosha katika hilo, ili tukupe principles, tukupe tools ambazo utazitumia throughout the program. Baada ya hapo, wapi tutafanyia, tutawatangazia baadaye mwisho ninapomalizia hii video. Baada ya hapo, tutaingia kwenye online program session ya kwanza ambayo itakuwa ni ya pre-recorded video. Tutakupa access kwenye online platform yetu, utakuwa unaingia, unasoma kwa muda wako, unafanyia mazoezi, sio mitihani, ni mazoezi. Huku sio mambo ya academic. We don't need academicians here. Tunataka mtu ambaye anafanyia kazi kitu anakijua na anaenda kufanyia wapi. Unafanya mazoezi. Ukitoka pale tutakuwa tena tuna session nyingine ya tatu ambayo inakuwa ni live session. Live session tunategemea kuwa tunafanya once per week kudiscuss yale ambayo tumeyafanya online, umeyapitia, then una table kwenye group discussion. Sisi wote tunataka kuwa wataalamu kwa pamoja, tunajadiliana ili kujengeana uwezo, changamoto aliyoiona mwenzako, ulioiona wewe, tukishare kwa pamoja tunakuja tunapata solution, na mwisho wa siku hiyo itastick kwenye mind yako. That's way unakuwa mtaalamu kwa namna hiyo.
Alafu mwishoni tena tutakuja kukutana kwenye physical class. Kwa hiyo tutakuwa tuna two physical class at the beginning, at the end, ili tuweze kuonana tena kuona kweli huyu mtu ameiva. Unaweza kumkabidhi project in case umepata project ambayo unataka kufanya evaluation. Mimi binafsi nimefanya evaluation ya lot of projects hapa Tanzania, za government, za private projects, hizo strategic plans, tengeneza hiyo ma M&E plans. So tunataka kwenye hii program at the end of the day mtu anayetoka awe yuko competent, anaweza kufanya moja, kutengeneza kitu kinaitwa M&E plan. Akipewa consultancy ya kutengeneza M&E plan aone ni mteremko. Anataka kufanya evaluation ya any intervention, anaifanya bila shida yoyote. So tunataka kumpa tools ajue jinsi ya kufanya theory of change, logical framework, kutengeneza vitu tunaita problem tree, aweze kufanya problem analysis, objective analysis. So they are the issues ambazo kwenye M&E zinahitajika sana. Ajue mambo ya result chain, yani those tunaziita intervention logic. Yote hapa package ambayo mtu anatoka, akitoka kwa tunasema huyu any intervention anaweza akaifanyia evaluation, any organization anaweza akaisaidia kutengeneza M&E plan, any organization anaweza akaisaidia kutengeneza kitu kinaitwa M&E system, anaweza akaisaidia kutengeneza M&E strategy, anaisaidia kutengeneza performance model and all the things ambazo zimeelekezwa na ofisi ya waziri mkuu. Tunataka mtu wa namna hiyo anaweza kufanya, sio ana makaratasi tu afu anaonyesha makaratasi afu mwisho wa siku anashindwa kufanya. Tunataka ambaye anaweza kufanya. That's why katika programu hii mambo matatu ya kuzingatia. La kwanza, experience haimati, whether umefanya masters, umefanya PhD kwenye M&E au haujafanya kabisa. To me M&E is for everyone. Lakini baada ya kujifunza sasa ndio tutakuwa tuna ma-practitioner, wataalamu ambao wanajua kufanya. Lakini at anyone, any field, ukipewa tools ambazo ni right na kwa utaratibu sahihi kama ambao sisi tumeuandaa, utakuwa practitioner mzuri. Number 2, this program ina discount kubwa sana. Ina discount kubwa sana kwa sababu katika utaratibu wa kawaida program kama hii mimi hizo nishazifanya physical, nilikuwa nikizifanya physical, kulikuwa kuna demand kubwa, ndio maana nimeenda sasa hivi na online. Huwa nilikuwa nikitoza at least 1.5 milioni kwa mtu mmoja katika hiyo program nzima. Lakini with this time nimekuja na discount kubwa ambayo ni more than 80%, kwamba badala ya kulipa 1,500,000 utalipa 300,000 tu. Tena 300,000 yenyewe utalipa kwa installment, kwa utaratibu wa kuanza kulipa 50,000 initial wakati unapata una reserve seat yako, alafu baada ya hapo utalipa kwa installment angalau kipindi chochote wakati tunaendelea na program uwe umemalizia mpaka hiyo 300,000. So you can see jinsi ambavyo imekuwa imerahisishwa. Sisemi kwamba ni rahisi, lakini ukilinganisha na kile ambacho utakipata, I'm sure hautakaa ujutie hiyo pesa yako uliyoitoa. Number 3, kitu cha tatu, nafasi ni chache, very limited. Na kama nilivyokuambia iko competence based. Ili kitu kiwe competence based na watoe watu ambao wanaweza kupractice na sio wamesema tu tumeattend, wanaweza kupractice. Lazima u minimize number of people. Kwa hiyo tuta minimize number of people as much as we can ili tupate watu ambao kweli ukidili nao at the end of the day una uhakika wanaweza kufanya kile ambacho unakitarajia. Kwa hiyo nafasi ni very limited. So nachokushauri ni kwamba hakikisha una reserve seat yako mapema. Plan ni kwamba cohort ya kwanza, cohort ni ile group ya kwanza ambayo itaanza kufanya hii program na wataifanya kwa mwezi mmoja mpaka ikamilike. Tutaanza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu. Ikiwezekana uwe miongoni mwao wa hii nafasi, na kuwa hii ni rahisi tu, unatuma ujumbe kwenye WhatsApp namba 0744 08 50 50. Narudia tena 0744 08 50 50. Ujumbe wenyewe unaandika MNE practitioner, I'm in for it, au nipo tayari. Ukituma ujumbe kwenye hiyo namba kwenye WhatsApp please, tutakutumia registration form, Alafu kitakachobakia ni wewe tu kulipia, ili sasa ukiwa tayari tutawatangazia session ya kwanza ya physical tunaifanya wapi. So where tukufanye ni kule ambako watatoka watu 10 wa kwanza. Mkoa ambao utafanikisha kutoa watu 10 wa kwanza, tutaenda kufanya the first session ili tuanze cohort yao hapo. Tutafanya session ya kwanza ili tuanze cohort yao hapo. So share this group na wenzako, ili kama kweli una interest muhakikishe kwamba mnakuwa wa kwanza kuweza kushiriki katika hiyo program au hiyo masterclass ambayo I'm sure ukishiriki hautakuja kuregret. Utatoka na kitu ambacho kitakufanya uwe mtu mwingine kabisa katika, utasema labda kama ni kama umezaliwa upya katika ulimwengu wa monitoring and evaluation, na nakuashua hautashindwa kufanya evaluation ya any project, whether iwe structured or unstructured project. Structured project ni zile project ambazo zimedesigniwa vizuri, unstructured ni hizi za kwetu, hizi za kina madiwani, za maelekezo ya viongozi. So we'll give you with the tools kuweza kufanya evaluation of any kind of a program or a project bila shida yoyote, kwa kiwango ambacho utafanya ndani na nje ya nchi bila kuwa na shida yoyote. Hope tutakutana kwenye hiyo session. Usipoteze muda, hakikisha kwamba una reserve your seat sasa hivi kwa kutuma message kwenye namba 0744 08 50 50, message ya WhatsApp inayosema nipo tayari or I'm in for it masterclass. Karibu sana, hope to meet you soon.